Bwana Yesu asifiwe. Sasa niombe tupate sasa wepesi. Kuna ndoto mbili hapa. Tujibu kwanza hizi ndoto mbili, alafu then after tunaweza tukapiga hatua nyingine baada ya kujibu hizi ndoto mbili. Ndoto ya kwanza anasema, rafiki yangu ameota nimekufa mara mbili. I mean siku mbili tofauti, ndo alivyomaanisha yeye. Yaani siku ya kwanza huyo rafiki aliota rafiki yake amefariki. Siku ya pili huyo rafiki akaota tena ndugu yake amefariki. Tafsiri yake ni nini? Sawa sawa, eh? Tafsiri yake iko wazi kabisa. Tafsiri yake ni kufa. Tafsiri yake ni kufa, ila nitafafanua. Kwa sababu kuota kwamba au rafiki yako kuota unakufa, mara nyingi sana ndoto zina tabia ya kuleta ujumbe wa kitakachotokea au wa kilichopangwa kutokea lakini hakikusudiwi kutokea. Ndoto na maono vina tabia hiyo ya kuleta taarifa ya kitakachotokea au kilichopangwa kutokea lakini hakikusudiwi kutokea. Sawa sawa, eh? Ni muhimu sana ushike maneno ndoto au maono. Take note, ambacho mbingu imekusudia kitokee, huwa kunatakiwa kupatikana ushahidi wa kwamba Mungu anakusudia kitokee. Na hiyo tunaipata tunapoomba sana. Tunapoomba sana. Unapoomba na kuomba, ghafla utakuwa unakiona kile kitu lakini unaona amani. Unaona kile kitu lakini unasikia sauti ya Mungu inakupa faraja na inakupa hekima. Unajua kile kitu hakibadiliki. Kabla hujafika hapo, maana hiki nilikuwa nafundisha hata kwenye masuala ya unabii na nabii wiki mbili, ndani ya wiki mbili zilizopita nimejaribu kukiongeongea kiko YouTube, lakini nikawa nawaambia watu kwa sababu watu wengi wamekuwa wanaweza wakajikuta wanatoa unabii alafu hautokea, alafu wanagombana na Mungu. Mbona Mungu niliota? Si kwamba unachoota lazima kitokee. Ambacho lazima kitokee ni kile ambacho Mungu anatangaza kwamba kitatokea. Mbingu imepanga kwamba kitokee. Kile ndio lazima kitokee. Ila ulimwengu wa roho una tabia ya kutoa information for what is coming next. Pale ndani kunaweza kuwa kuna kitu ambacho lazima kitokee na kuna kitu ambacho si lazima kitokee au hakijakusudiwa kutokea, lakini kimepangwa mahali kitokee. Mungu ameweka utaratibu wa kutoa information kwa sababu kwanza tunaishi kwenye ulimwengu ambao mbingu inatutaka tuombe. Kwa hiyo ili tuombe, huwa Mungu anatafuta namna ya kutusemesha tufanikiwe kupata kipi cha kuombea. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hii unavyoona unaota kufa, ni kweli kufa kupo. Na ni kweli mbingu inaonyesha kwamba kuna kifo kipo. Kipo kabisa. Ila kwa mfano, kwa sura ya ndoto ya huyu, sidhani sana kama huku kufa ni mpango wa Mungu. Sidhani sana kama huku kufa ni mpango wa Mungu, sidhani sana. Isipokuwa kuna mahali wamepanga kifo. Huo ndio ukweli ambao wenyewe haupingiki. Kwa ndoto kama hii, kuna mahali wamepanga kifo cha huyu mhusika aliyeotwa amekufa. Ila kuna vitu viwili kwenye hiki kifo, au zaidi ya viwili kwenye hiki kifo. Kitu cha kwanza kabisa ni aina ya vifo ambayo tunaiweka kwenye vipengele viwili. Kuna aina mbili za vifo. There is a physical death and there is a spiritual death. Kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Vyote katika ulimwengu wa roho vinakuja kwa sura moja ya kufa. Mtu anakuwa anampenda Mungu lakini ghafla anakuwa anaota amekufa, anaota amekufa, anaota amekufa.
Huwa inaonyesha mara nyingine kifo cha kiroho. Sawa sawa, eh? Kifo cha kiroho. Hizo ni tafsiri mbili za kwanza. Ni zote nimeziweka sehemu moja. Kwa hiyo kuna either ni kifo cha kiroho au ni kifo cha kimwili pia. Kwamba kuna mahali watu wamepanga ufe kiroho au kuna watu wamepanga ufe kabisa kimwili. Na tafsiri ya tatu na zingine zinaweza zikawepo ni kupatwa na mabaya. Kwenye ndoto utaona kufa. Kufa, lakini kule kufa ni kupatwa na jambo baya. Kupatwa na jambo baya. Kwa mfano, mtu ambaye alitakiwa kuwa siku moja waziri wa madini ili asimamie kusudi la Mungu kwa utimilifu ndani ya nchi yetu, akisimamia mali za asili ambazo Mungu kawapa Watanzania. Wachawi wanakuangalia, wanagundua, you will be a problem. You will be a problem to our system. Kwenye mfumo wetu na utaratibu wetu wa kuzimu tuliopanga kwa nchi ya Tanzania, you are a problem. Kwa hiyo wanakuua. They kill you in a platform of destiny. Utaishi kabisa na unaweza ukaendelea kumpenda Mungu, lakini kwenye platform ya destiny. Na hii mara nyingi wanacheza na nyota yako. Hii mara nyingi wanacheza na nyota yako. Wanacheza na nyota yako kwa maarifa ya kichawi, wanaifunga au kuizuia na kuiwekea mipaka kiroho, sio kimwili. Na kuna vitu ambavyo vinatokea, ndio maana I always tell you kwamba masuala ya ndoto, take it serious. Take it serious. Kwa sababu kwa 100% kitu pekee Mungu amekiweka ujione jinsi ulivyo huwa ni ndoto. Hata unabii sio rahisi sana ukakufunua ulivyo, ila ndoto huwa ni halisi zaidi kukufunua wewe ni nani. Mwilini unaweza ukajiona una afya, lakini rohoni wewe ni mgonjwa. Is just a matter of time. Ni muda tu unasubiriwa. Mwilini unaona una afya, uko vizuri, lakini ukiota ndoto, unaota ndoto unakohoa. Unakohoa sana. Unakohoa. Ukiamka asubuhi, mbona nimeota nakohoa? Sawa eh? Unaota una vidonda. Ukiamka asubuhi, mguu wako unang'aa. Na nyewe ni mabinti. So unajua ukishafikia kwenye ile age ya utu uzima, jinsi ngozi inanawili, mwili unanawili, ukijiangalia mwenyewe unamshukuru Bwana. Kwa ukiamka asubuhi umeota mguu umeoza, ukiangalia ngozi yako you wonder, Mguu umeoza, ni ndoto tu. Ndio watu wanavyokuaga, ni nini? Ni ndoto tu. Lakini ulimwengu wa roho huwa hausemi uongo. Hausemagi uongo. Achana na zile ndoto za uchovu, zipo. Kwa sababu mwanadamu akiingia kwenye usingizi huwa kuna seasons, ana move. Kuna madaraja anaingia kwenye usingizi kabisa. Lakini pia kuna chemicals ambazo ukizinywa unaweza kuota ndoto, zipo kabisa. Hata kuna dawa ukinywa unajikuta unaweza ukaanza kuota ndoto. Ila zile ndoto hata mwenyewe ukizikuta zimejichanganya changanya, hata uzielewi. Zile waga ni za maluelue. Kuna ndoto za maluelue huwa zipo kabisa. Lakini you have to grow spiritually to a level where you can be perfect enough to translate and to catch what you dream. Jiombee sana. Sawa sawa, eh? Kwa sababu hivi tunavyoambia wanangu are so serious. Utaota unakohoa, unapuuzia. Baada ya miaka 7 baadaye unashangaa una kifua kikuu. Alafu unatibu na kutibu, natibu na kutibu akiponi, tibu na kutibu akiponi. Lakini uliota. Na muda huo mara nyingi kulikuwa tunapuuziaga. Probably wengi tunakuwa tuisha sahau. Kwa uwezekano mkubwa wengi tunakuwa tuisha sahau kabisa, yani you don't remember. You remember nothing.
Unakumbuka sifuri. Hata madaktari wakikuuliza wewe unachokumbuka tu nilikaa kwenye vumbi, labda ni pale nilipitaga, labda ndio unavyokumbuka. Sawa eh? Kwa mara nyingi sana huwa tunatakiwa kufuatilia ndoto. Na ndio maana lifestyle ya Mkristo, biblical lifestyle ya kibiblia. Unajua kuna hii lifestyle unaoishi ya kipagani. That is not a Bible language. Kibiblia mtu ashauriwi kulala continuously. Analala saa 2 mpaka saa 2 asubuhi. Ni laana kibiblia. I tell you how Bible advises us. Yaani kibiblia mtu anatakiwa, kuna vitu ambavyo hata Biblia imevisema, vipo kwenye maandiko kabisa, mtaviona. Mtaviona. Na wachawi wanavipractice kwa sababu ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Narudia. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha tunaviona so simple, lakini ni kanuni ya ulimwengu wa roho na vinaonekana hata kwenye Biblia. Utaona watu wanajazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, nenda kasoma yale masaa, utaona. Utaona wakati malaika anamtokea yule Nikodemu. Na no, yule nani? Kornelio. Utaona yale masaa ambayo malaika alimtokea. Utaona muda ambao Yesu alikata roho. Utauona. Utaona muda ambao liliingia giza juu ya nchi. Utaona. Utaona muda ambao Mungu alitembelea Edeni akawakuta wale jamaa wanaenda kujificha. Utaona. Utaona malaika wengi walikuwa, yani kuna pattern za kiroho, ziko pattern. Na ndio maana ukienda kwa mfano, nimejaribu hata kufuatilia waliotoka kwenye uchawi, nilikuwa na study wao wanauongeaje ulimwengu wa roho. Wakasema siku moja wao kule wanaigawaga. Na ndio maana imeandikwa pia kwenye Biblia. Mimi vitu vyote waga na prove biblical. Na prove, natafuta hiki kitu narudi kwenye maandiko. Kinasemaje? Hao jamaa wanaongea lugha ambayo sielewi. Kwa mfano, wachawi wengi wanakuambia wao siku moja ambayo sisi tunaita masaa 24, wao zinatokeaga kule siku ngapi? Zinatokea siku sio tatu. Wanagawa, wanaenda wanagawaga kutokana na level. Wale wanaokuwa kiroho sana wanafikaga siku moja inakuwa kama siku 8 kama sikosei. Kwa sababu ina saa 12 mpaka saa 3 ni siku. Wao ni siku. Ina saa 3 mpaka saa 6 ni siku. Sawa sawa eh? Na ina saa 6 mpaka saa 9 ni siku. Na ina saa 9 mpaka saa 12 ni siku. Kwa hiyo mchana siku 4, usiku siku 4. And they active kwenye hayo masaa. Inapofika saa 3 kuna tukio wachawi lazima walifanye, lazima, kwa sababu ni mwanzo wa siku kwao. Ikifika saa 6 kuna kitu lazima wafanye kwa sababu ni mwanzo wa siku kwao. Saa 9, na ukisoma kwenye Biblia unazikuta pia. Alafu pia kwenye Biblia ukisoma kuna kitu Petro kakiongea, anasema kwa Mungu siku moja inaweza ikawa miaka 1000. Na miaka 1000 inaweza kuwa siku hiyo. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unavyo count majira ni tofauti na huku. Kwa sisi ile tunavyolalaga ile mimi mwenyewe nimejaribu kukalculate, kuna masaa nikilala usingizi napata shida. Nimeshafanya uchunguzi, ni siri yangu mimi, najuaga hayo masaa. Nikilala masaa fulani something, kuna kitu lazima kinipe shida. Lazima nikutane na vita kubwa rohoni. Sawa sawa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnaelewa? Mfano, kuna kanuni moja waga ni very applicable, hata mimi nimeshaijaribu. Ukiona una vita kubwa sana ulimwengu wa roho, una vita kubwa sana ulimwengu wa roho, anza kuomba kwa pattern ya masaa. Na usiombe masaa mengi. No. Fanya tu mchezo, unachukua tu dakika 15 tu. Usiende hata masaa mengi, dakika 15 ukienda sana 30. Saa 12 asubuhi unaomba dakika 15. Saa 3 unaomba dakika 15. Saa 6 dakika 15. Saa 9 dakika 15. Saa 12 dakika 15. Omba siku tatu. Hata kama pepo lilikuwa strong kiasi gani, lazima upite. Kwa sababu muda kwenye yale majira, yani ukienda ulimwengu wa roho na ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Kuna majira ambayo ni malango ya wao kufanya kazi yapo duniani, kwani na nyinyi mna majira yenu? Hivi ni vitu vipo hata duniani, lakini watu waga hatuvijui. Ndio maana muda wa kazi waliojiwekea wa Tanzania hata serikalini ni saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Huo ni muda ambao umewekwa kikatiba, nenda katafute. Ni siku kabisa zimewekwa, kwanza kuanzia Jumatatu. Hata ukienda ofisi nyingi unakuta wamekuandikia majira ya kazi. Hivi vitu viko hivyo hata rohoni. Shida watu hatujuagi, viko hivyo rohoni kabisa, viko hivyo rohoni. Na ndio maana mara nyingi sana watu wanaoisumbua kuzimu ni watu wanaomba maombi ya staili kubwa kama 3 au 4. Ni watu wanaoitesa kuzimu sana sana, na shetani anapigana nao mpaka hata watakufa hajawashinda. Ni watu wanaombaga midnight prayer saa 6 mpaka saa 9. Hao ni watu wanamtesaga shetani sana. Midnight prayer wanamtesaga shetani sana, wanauharibugi ufalume na falume za kuzimu sana, saa 6 mpaka saa 9. Hawa watu wanaharibugi sana. Kundi la pili ni wale wanaombaga masaa mengi. Yaani yeye anaweza akaenda akakaa mahali akaanza akaomba hata masaa 20, anaombaga tu. Anaomba tu sala kwanza linakata, la pili linakata, la nne linakata. Yale masaa na majira ya kuzimu kufanya kazi yake ikifika, yupo, wanamkuta yuko active. Kwa sababu ngoja niwaambie, wewe una roho. Let me tell you the truth. Wewe una roho na una mwili. Mwili wako ukilala, huwa roho yako inakuwa inactive. It works like that. Yaani ukilalaga hivi na roho yako inakuwa inactive. Ndio maana Yesu akasema kesheni muombe. Ile kukesha huwa ina demand mwili pia. The more you are so alerted, you are uko macho na roho yako inakuwa macho kiroho. Sijui mnaelewa. Na ndio maana usingizi ni kitu kilichoko kwa ajili ya mwili kupumzika, sio kwa ajili ya starehe. Hiyo ni kanuni. Ukimkuta mtu anapenda kulala sana, hata kuja apigane vita yake ya kiroho ishinde. Hata kuja. Never. Will never make it. Kwa sababu mimi nina ushahidi kabisa. Na rafiki yangu mmoja ambaye tumesoma naye, huyu bwana alikuwa anampenda Mungu sana sana, na amelelewa kwenye mazingira ya kumjua Mungu. Ameanza kuhubiri ana miaka kama 11. Anasimama kwenye kanisa la maelfu ya mamia ya watu, mamia ya watu, anahubiri. Young boy anahubiri, anakemea pepo akiwa mdogo. Sawa? Nimekaa naye huyu bwana kuanzia O level mpaka advanced level. Problem yake kubwa ilikuwa ni usingizi. Jamaa alikuwa analala. Kwa kulala. Alikuwa analala. Huyu rafiki yangu mpaka sasa hivi imani yake inayumba hivi. Mara leo mkute huku, mara leo mkute huku. Haieleweki. Lakini ukiniuliza tatizo kubwa limpitia wapi? Usingizi. Huwezi ukalala sana ukamshinda shetani. Never ever. Will never come to pass. Huwezi ukalala sana ukamshinda shetani. Yaani unalala saa 4, unaamka saa 12. Hapa katikati hujashtuka na ukatamka neno lolote. Kwa hiyo nahisi tuishie hapo kwenye ile swali la huyu wa ndoto ya kwanza. Huyu wa ndoto ya pili, hii ndoto ni ngumu by the way. Nahitaji kuisoma nione kama Roho Mtakatifu atanipa hekima. Maybe nikifungua kinywa anaweza akatia neno. Ni ngumu. Si ngumu kwamba ilivyo, lakini tafsiri yake imekuja kwa namna simple sana lakini complex. Biblia eti Biblia. Ndoto inasema aliota kwamba yuko uwanjani na akashuka kutoka gorofani, na alipofika hapo uwanjani akakutana na vipepeo wengi.
Na akabahatika kuwashika vipepeo sita. Maana yake ni nini? Hii ndoto ina maana kubwa sana kiroho. Ni ndoto halisi kabisa na ina kitu Mungu anasema. Kitu cha kwanza lazima itafutwe maana ya gorofa ni nini? Mpaka ijulikane gorofa ni nini. Gorofa ni nini? Uwanja maana yake ni nini? Vipepeo ni nini? Kishapatikana hivi, ndoto imetafsilika. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Gorofa ni nini? Na anashuka kutoka gorofani. Biblia imeongea sana juu ya masuala ya nyumba. Ukiyatafuta kwenye Biblia utayakuta. Na imefananishwa nyumba na vitu vingi sana. Nyumba imefananishwa na kanisa. Imefananishwa na vitu vingi. Mfano pale alivyoongea akasema, wakati Paulo anajaribu kuongea na Timotheo, anamwambia kwa nyumba nyingi kuna vitu vingi. Au kuna vyombo vya aina nyingi, vya udongo, vya dhahabu, vya mti, lakini Mungu hukitumia kile kilicho kisafi. Aliongelea nyumba. Sawa sawa eh? Nyumba inamaanisha pia familia. Pale aliposema nitarudi kwa baba yangu, maana nyumbani mwa baba yangu, sawa? Sio mnaelewa? Ehe. Lazima pajulikane nyumba ni nini. Anashuka kutoka kwenye nyumba. Ndio maana nimwambia ni fumbo ambalo kiukweli siwezi kulitafsiri, sipewi specific wisdom size. Na Mungu atumlazimishage kusema. Bwana Yesu asifiwe. Vipepeo, uwanja maana yake nini? Sawa? Lakini sana hiyo inaweza nikaitafsiri. Uwanja specifically itakuwa inaongelea dunia au ulimwengu. Uwanja utakuwa unaongelea ulimwengu. Vipepeo sasa na yenyewe ni fumbo. Pepeo wengi wanaruka. Yeye akafanikiwa, na inaonekana alikuwa anapambana kukamata. Maana kama anasema nikafanikiwa kukamata sita, ina maana alikuwa yuko busy akamate angalau. Sawa sawa eh? Hii siwezi kuitoa tafsiri yake, lakini akae mwenyewe aombe. Mpaka hapo utapata tafsiri. Wewe omba tu vizuri, omba vizuri. Tafuta tafsiri ya nyumba, uwanja ni dunia, vipepeo ni nini? Na kwa nini sita? Sawa sawa watoto eh? Ehe, tuishie hapo hapo. Kwa sababu pia kwenye kanuni ya ndoto si lazima kila ndoto unaruhusiwaga kuielewa maana yake. Ni kanuni ya ndoto, ni kanuni ya maono pia. Kuna maono ambayo Mungu anakusudia kwa gharama yote anatamani ujue, lakini kuna vingine Mungu akusudiagi ujue. Kama vile ambavyo alivyoona Danieli akauliza nini maana ya mambo ya Mungu, akaambia hivi kuhusu wewe utakufa kwa amani, utarudi zako, yatatimia kwa wakati wake. Haikuwa inaruhusiwa mtu ajue, ila yametolewa. Kwa hiyo mara nyingine pia huaga sio rahisi kila kitu katoa maana. Ndio maana kuna vitu nitakutolea mwanga, mwingine atasema yuko shalo kiroho. Ni sawa. Si akili yako? Sawa eh? Ni akili yako, lakini kwa akili yangu mimi na kwa kusoma Biblia na kwa neema ya Mungu, hata kwenye Ufunuo kuna mahali aliambiwa Yohana, tia muhuri maneno haya. Maana yake hayo maneno hayaruhusiwi mtu kuelewa. Yatatimia kwa wakati wake uliokusudiwa na Mungu. Hayo maneno ni kwa ajili ya siku za mwisho. Na Danieli naye aliambiwa hivyo. Sawa sawa eh? Kwa kwenye maono pia kuna wakati kile kitu una take note. Unatembea huku unakiwaza. Hivi pepe huaga ni nini? Unatembea unawaza. Iko siku ikifika wakati wake Mungu ndiye ataanza kukuonyesha, okay, kipepeo maana yake ni hii.
Okay, kipepeo cha kwanza kilikuwa hiki hiki mpaka 6, ndio alikuwa anamaanisha nini? Vipepeo. Na Yesu asifiwe. Huyu anaongea lugha ngumu bado kidogo sielewi. Nimeokoka nikiwa okay. Jamani, andikieni lugha za kuelewa sisi wengine ngumu hizi. Nimeokoka nikiwa form 5 na bado ni form 5. Maana sasa mimi nimejiuliza nimeokoka nikiwa 4 meter. Maana amepiga 4M, yani 4 na M alafu na 5. Nimeokoka nikiwa mita. Kumbe akiwa anamaanisha form 5. Lakini natamani pia niingie kwenye haya maombi kwa kufunga. Je, nitaweza kweli? Maana bado sijui kuomba vizuri na rohoni sipo vizuri. Sasa hapa mchungaji nifanyeje? Hakuna anayeanza kuomba akiwa vizuri, hayupo. Hiyo ni kitu cha kwanza. Na hakuna anayeokoka na kukamilika in one day, hayupo. Ila kuna wale wanaopewa neema ya mzigo wa kuomba, ila anapookoka tu ana neema ya mzigo. Mfano wewe unaosema hivi natamani, huo ni mzigo. Hicho tu ndo aga Mungu anatupa. Mfano mimi nimeokoka leo, kesho yake nikafunga, kesho kutwa yake nikafunga, ndio ilivyokuwaga mimi. Nilipookoka sikuwa najua hata naombea nini. Nilikuwa naomba tu upumbavu by the way. Sasa hivi nikikumbuka ni upumbavu tu. Nothing was godly. Ni utoto, lakini Mungu huwa anajibu. Sawa? Unapokuwa mtoto kiroho, Mungu huwa anaweka tu mzigo wa kuomba. Unapoomba yeye huwa anatumia ile nafasi ya wewe kuwepo mbele zake kukusaidia. Na faida ya haya maombi moja, kuomba ndio kutaka kufanya ukue kiroho. Kwa mfano, hapa tunaongea ukweli. Kuna watu hapa mmeshadanganyana somewhere kule kwamba mnapendana, lakini is equal to zero and is equal to pain plus crying and distraction. Kwa sababu kwanza kwenye umri wenu huwa mnaamini sana mna akili, lakini kwa waliokuwa huwa wanajua hamna akili, ni ujinga. Anda kibebeo kinachoitwa hekima, sawa sawa na kujua. Yani, what can I say? Kwenye maisha ya mwanadamu, ndio maana kuna maandiko fulani yameongelewa kwenye kitabu kile cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Maandiko anasema, nimeandikia nyie vijana kwa kuwa vijana mna nguvu. Vijana pale waliokuwa wanaongelewa ni vijana wa kiroho, sio vijana hawa nyie. Ile mnatafsiriwaga nyie na wachungaji wenu. Lakini Biblia inamaanishaga vijana wa kiroho. Kwa sababu vijana siku zote wana sifa ya kupambana. They believe they can do whatever and success. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo huwa ukiwatumia vizuri wale vijana wenye mudi ya kiroho wale, ukawapa hekima na maelekezo, wana uwezo mkubwa sana wa kumshinda shetani. Kwa sababu they can pray even over. Wanaaminigi hata upumbavu. Ndio maana waga ni kuwasaidia tu. They can believe, wanaweza wakaamini hata kujiachia juu ya gorofa, kumbe anaenda kufa. Lakini huwa wanakuwa na imani ya ajabu sana vijana. Tukishakuwa wazee tunakuwa na hekima. Tunajua mzee, kuna wakati hata ukijiachia ukaamini unakufa bado. Hata kama umeamini Mungu anaokoa unakufa. Sisi ni wazee tulishajua it doesn't work. Lakini mtafute. Kwani si ilitokea Korea? Mama mmoja aliibuka kule, alikuwa mwinjilisti. Mungu alikuwa anamtumia kwa miujiza ya ajabu mno.
Sasa watu walikuwa wanakimbilia kwenda kwenye ile miujiza, ghafla wakiwa njiani mvua ikanyesha. Wakajikinga kwa kuna mto. Miaka hiyo bado maendeleo sio makubwa. Walikuwa watatu. Wakafika pale kwenye mto wakasema, hebu kweli kweli sasa na sisi tumeokoka pia. Na tunamjua Mungu. Sasa pili au tatu, Yesu alitembea juu ya maji. Na sisi leo tunatembea juu ya maji. Wakatembea juu ya maji wakatokezea mbinguni. Walivyokanyaga maji yaliwapitia wakafa wote. Sawa. Kwa hiyo wewe anza kuomba, tuanza kuomba. Sasa hivi bado nilikuwa namaanisha kuna upumbavu mwingi bado mnao kichwani. Kuna vitu mnaamini vinaweza vikatokea tu, lakini Mungu anajua ni upumbavu. The more you pray, the more even unakuwa na akili. Hatupatagi akili nje ya maombi na kusoma neno la Mungu, hakunaga. Ndio maana kuna mtu ni profesa lakini hana akili. Na iko siku atagundua hakuwaga na akili, ila alikuwa na degree ya kukufundisha ma chemicals, ma chemistry na manini. Sawa eh? Lakini hakuwa na akili kwa sababu maisha huwa yanajiprove yenyewe. Hamnielewi bado. Siku ukifa ndo utagundua ulikuwa una akili au ulikuwa nazo. Yaani duniani lazima utaprove tu kwamba ulikuwa mjinga, ulikuwa na akili. There is day itakuja. Na ndio maana hakuna unachofanya hutakuja kupata kusahihishiwa na kupewa matokeo. Hakuna. Iwe umechumbia, iwe umechumbiwa, iwe unasoma, whatever you do, iko siku utasahihishiwa. Dunia ni mwalimu ambaye lazima atakupa matokeo. You make it or you failed. Sawa sawa eh? Kwa hiyo angalau tunapoomba sana. Wewe anza kuomba hivyo hivyo ukiwa huna imani hivyo hivyo. Funga. Ukitaka kufunga vizuri, sometime anza kufunga kwa nukta. Kwa sababu mwingine utafunga utaishia kugombana na Mungu. Unajua kufunga kuna dissolve mwili eh? Kuna upiga mwili pia kufunga. Ukisikia sio ngine tunaweza tukafunga miezi mitatu, tukaenda miezi 6, unafunga tu. Tulishaanzia mahali. Na usiige, anzia mahali. Kwa sababu kuna dhambi moja shetani anaitumiaga sana. Ukishafunga, ukishapigwa na mwili, shetani waga anakutana na wewe anakuambia badilisha jiwe liwe mkate. Watu wanazaniaga haipo, ipo mpaka leo. Ile ni somo la milele. Kwenye mawazo shetani anapita. Sometimes unaanza kuwaza, unajikuta unawaza vingi, kumbe shetani kashakuja. Yaani ukishakuwa na njaa, ni uwanja mzuri wa Mungu kuongea na wewe na ni uwanja mzuri wa shetani kuongea na wewe ukiwa na njaa. Nilikuwa naambia watoto hawa, mwili wa mwanadamu umeumbwa vya ajabu. Tangu itokee dhambi kuna vitu vingi. Yaani kwa mfano, kuna lugha nikiongea na wewe ukiwa una amani, hutanielewa. Sio mnaelewa. Hata Mungu mwenyewe anajua. Kuna lugha akiongea na wewe ukiwa na amani huelewi. Yaani kuna ujumbe, labda niongee hivi, kuna ujumbe nikitaka upokee alafu ukautendee kazi, lazima nikukere. That is life. Yaani ukitaka kumuelewesha mtoto kwamba mtoto hiki unachofanya huwa ni kibaya, akiwa anacheka kuna vitu mtoto hakuelewi. Lakini ukiweka ule ujumbe kwenye kiboko alafu ukaanza kumfikishia, ana uwezo wa kuuelewa vizuri sana. Mwanangu, kutukana waga ni vibaya, sawa? Umeelewa? Ndio inaingia inanasa kwenye akili, kutukana ni mbaya. Sawa eh? Aha, hamjaelewa bado. Sasa hivi si mnalo wachungaji feki ambao kila wakati wanakuja kuwapongeza. Zamani wachungaji wa zamani. And that is Bible. Sasa hivi mna wachungaji ambao na hicho kitu nimekikuta hata baadhi ya maeneo hasa kwenye shule zenu, kuna watu hawataki kuambiwa hiki ni dhambi.
Hawataki kuambiwa hiki ni kosa, hawataki. Uwe na amani tu ya Kristo. Pumbavu wewe. I tell you biblical. Hamsomi Biblia mkaijua vizuri. Ndio maana kuna mahali Mungu atakupitisha kwenye mabaya, si kwa sababu hakupendi, ndio njia utaelewa. Hakuna nyingine. Akikupitisha kwenye amani utatokezea jehanamu, hakuna namna. This is life. Mchungaji wa zamani alikuwa akitokezea mshirika, mchungaji kama anaanza na kujikagua, sijatenda dhambi. Si kwamba walikuwa makatili. Kuna utiisho wa zamani Mungu alikuwa anawavisha wachungaji, utiisho. Mchungaji anakuja hata anacheka nini, lakini uamini kama anacheka. Yaani anacheka lakini moyoni anacheka ananiona dhambi zangu. Ananienjoy. Utiisho. Kwa sababu nyewe watoto mnaelewa maisha jinsi ambavyo sivyo ilivyo. Sivyo ilivyo. Na wachungaji wa sasa hivi wanaowaletea message za ajabu. Ndio maana wafuatilieni baadhi ya wachungaji. Kwa mfano hapa kuna watu wanaitwa nini? Waaminio. Walikuwa na baba wa kiroho anaitwa William Branham, Marion Branham. So ni miongoni mwa watu hata akiongea sauti yake ilikuwa inatoka kama radi. Alafu sio watu wanaokuja anaanza kucheka cheka cheka. Sasa hivi mna wachungaji wanao anakuchekesha from beginning to end. Mnacheka tu. Ndio maana mnakula dhambi tu. Kwa sababu niwaambie kuna vitu nikikufundisha kwa staili hiyo you will never catch it forever. Hata upako wa Mungu wa kukufanya uelewe haupitagi hapo, haupiti. I teach you life. Wewe utazaa watoto ukishamaliza chuo, kaolewa, utakuwa na watoto. Lea watoto jinsi ambavyo wanalea wengine, utakuwa na majambazi, utakuwa na makahaba, utakuwa na wasagaji na mashoga. Hao ndo watoto wako. Na usimlaumu Mungu wala pepo. Itatokea kwako wewe na Mungu atakupeleka jehanamu kwa sababu wewe ndio umeharibu watoto. Kanisani ulikuwepo na huenda ni mzee wa kanisa, lakini Mungu atakupeleka jehanamu kwa sababu umeharibu watoto. Kuna vitu mtoto haelewi ukiwa unacheka naye, haelewi. Yaani kuna vitu lazima umsemeshe kwa lugha nyingine. Sio kizazi hiki. Kizazi hiki unambembeleza mtoto ametenda kosa, unamsemesha anakasirika, alafu unampa pipi apoe. Pipi apoe. Haya bwana. Kwa hiyo wale ambao, mfano wale ambao mnaamini, mimi niwaambie ukweli, wale mnaoamini kwamba kiongozi wako akubembeleze kila wakati, futa hicho kitu. Ukiona kiongozi anasimama hapa amekasirika, na wewe ukakasirika ndani, wewe ni Yezebeli na wewe ni pepo. Hakunaga njia nyingine wala hakuna lugha nyingine ya kubembeleza. That is Bible. Yezebeli ndo ambaye alikuwa haambiwi kitu na Ahabu mume wake. Kiongozi ni utaratibu wa Mungu. Na Mungu that's why mmefundishwa Mungu wa one side. Mungu wa one side. Mungu wa upendo, Mungu wa neema, Mungu wa amani. Mmeshasahau yule Mungu wa kupeleka watu jehanamu. Mmeshasahau yule Mungu aliyemuua Anania na Safira. Tena kanisani. Sio kwao, kanisani. Au sijui ile ilikuwaga ni Biblia ya kwao wao wale. Huyu anasemaje? Utuelezee zaidi kufunga ni nini na maombi ya kufunga. Nafikiri inaungana na hiyo. Ni nzuri tuiweke pamoja. Watoto, sio mimi nasema, kwenye ile Biblia yako Mathayo 17, 20, 21. Mathayo 17, 20, 21. Ukitoka kule juu ukisoma utakuta story ya mwenye kifafa. Aliyekuwa na kifafa, wana Au watumishi walio chini ya Yesu wakaenda kumwombea. Lile pepo alikutoka, likaendelea kuwepo. Kemea, wakalukaluka kama kizaziki, kemea na sauti zinaisha, pepo lipo. Jamaa akafika mahali wakaachana nalo. Mwenye mtoto akaenda kushtaki kwa nani? Kwa Yesu. Hakwenda kuomba, alienda kushtaki. Sijui alipata hiyo wisdom wapi, kwa sababu ni kosa wewe unayemwamini Yesu kushindwa kutoa pepo. Kwa hiyo yule bwana, yule mzee kushtaki ilikuwa ni sawa kabisa. Akaenda akashtaki, nimewapelekea jamaa pepo limewashinda. Yesu naye akajibu kama jinsi ilivyoletwa, kwa sababu ni mashtaka, inabidi akemee. Sasa si mashtaka, si lazima ufoke. Akaanza kusema, enyi wa imani haba, nitakuwa nanyi mpaka lini? Yale maneno yalikuwa ni magumu. Yesu alikuwa amekasirika, anawafokea kina Petro na uzee wao, anawapiga nyundo. Baadaye wakaenda akalitoa yeye pepo, wakaenda wakamuuliza sasa mzee, muda ule ulitufokea, sasa hivi kuna amani, sasa tuna swali. Kwa nini wewe umelitoa sisi halikutoka? Kwa nini wewe umelitoa pepo sisi limetushinda? Yesu akamwambia, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa tatizo kubwa ilikuwa ni imani yao. Tatizo kubwa ilikuwa ni imani yao. Yesu anaendelea kuwafanulia, mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali tu, mna uwezo wa kuambia mlima ng'oka ukatupwe kule na utaenda. 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila. Yani huwezi ukawa na imani kama ufungi na kuomba. Sahau kuja kuwa na imani na kuwa mtu wa imani kama ufungi na kuomba. Si mnataka niwaelezee kufunga? Sawa eh? Faida za kufunga moja wapo kubwa kuliko zote ndio njia ya maisha waaminio, wamwaminio Yesu. Kwa nini? Ili wawe na imani. Maisha ya maombi ndio njia ya kuwapa imani. No way. Kwa sababu imani ni kipawa ambacho Mungu anakupatia, sio ukiwa umelala. Unapofunga na kuomba, sadaka yako ya maombi na kufunga continuously, zawadi zake mojawapo Mungu anakupa imani automatically. Imani sio kitu unatafuta hivi, unashangaga tu unacho. Suddenly you realize, hata ukiona mlima wewe huoni ni mlima. Yaani haya maisha yako hivi, kwa sababu kwenye maisha tunaotembea au ambao tunaishi, njia tunayopitia ina mashimo, ina milima, ina majambazi, na kila mtu, hakuna mtu anayepitia njia tofauti na hiyo, hayupo. Hayupo. We are all the same. Lazima utakutana na mlima, utakutana na shimo. Ndio maana Biblia inasema, nami nitakuongoza njia. Palipo paluza patasawazishwa, palipo na bonde patainuliwa, palipo na mlima patashushwa. Ndio njia wanadamu wanaopitia. Luka luka, weka mbwembwe zako. Maisha uliopewa kuishi hapa duniani, lazima utakutana na mlima, penda usipende. Lazima utakutana na mashimo, penda usipende. Lazima utakutana na majambazi au mapepo, penda usipende. Lazima utakutana na mabaya kwa kifurushi au kwa lugha moja, utakutana nayo. Sasa imani ndio kitu pekee kitakachokufanya uishi, na ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa nini? Imani ndio inaweza ikashusha mlima. Si Biblia inasema imani? Maana yake ni kwamba kuna mtu anakutana tukio kwenye maisha yake, ukimwangalia unasema oh, kaisha huyu. Huyu ndio kaisha. Hapa ndio kaisha. Yaani mchungaji Lugema hapa akiinuka basi Mungu yupo. Lakini mimi ukija kunikuta unanikuta nimerelax tu. Nimerelax kwa nini? Hata yale maji yalipokuwa yanajaa pale ndani ya ile boti waliokuwa wamepanda, dhoruba na mawimbi vinawapeleka ili kuwaua. Yesu alivyoinuka aliwaambiaje? Enyi wa imani haba. Kwa nini? Yeye kwake hakuwa anaona mawimbi, alikuwa anaona mahali pa Mungu kujitwalia utukufu.
Ule ndio moyo aliokuwa nao Yesu, aliyoupata kwenye kufunga na kuomba. Hakuna mahali pa kupata ule moyo, ni kwenye kufunga na kuomba. Na maisha yako hivi, vile uonavyo moyoni mwako ndivyo itakavyokuwa. Nukta. Vile uonavyo moyoni mwako, that's how it will be. Ukiona kufa, unakufa. Ukiona kufeli, unafeli. Ukiona kuharibikiwa, unaharibikiwa. Na hiki kitu huwa kiko ndani, moyoni, kiko moyoni. Ndio maana kuna mtu anaweza akasema mwilini, hiki kitaisha vizuri, lakini yeye mwenyewe moyoni anaishi no. Ni jaribu tu kujitia moyo. Hamuelewi. Imani sio kile mtu anachosemaga mdomoni. Na ndio maana watu wengi utaona hapa, unaweza ukadhania hapa wameokoka, lakini hawajaokoka. Kwa sababu imani sio kuja ibadani. Imani sio kuimba hapa na kwa kucheza cheza hapa tukasema umeokoka. Unaweza ukacheza cheza hapa ukalukaluka hapa, lakini kesho yake ni mtenda dhambi mzuri tu. Imani ni uhalisia wa moyo wa mtu ambao hatuuonagi. Ni kitu kiko ndani ya moyo wa mtu. Na ndio maana kuna, mimi nimefanya research, by the way, I've done some researches. Kuna wadada kwa mfano, kuna wadada, niwape tu mifano. Kuna wadada, they are very charming. Charming, yani kuna mtu ukikutana naye, yani mpaka hata vijana wakimwangalia wanasema, huyu dada huyu kila mtu anapita naye huyu. Kwa lugha za mtaani, kwamba huyu dada kila mtu anaweza akazini naye. Lakini mzee anaolewa na bikira yake. Hajaguswa wala hajajichafua hata siku moja. Moyo wake sivyo alivyo, ni charming, lakini moyo wake hauaminiki kuzini hata siku moja. Hata atacheka naye tena, ghafla anabadilika tap na anakupa msimamo. Huko anacheka anakuambia, wewe mimi sio wale. Tucheke tu my friend. Sawa eh? Tucheke tu. Na tano tupige. Mnapiga tano lakini mzee mimi sio wale. Ni moyo. Na kuna mtu kimkuta, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili mnasikia ana mimba. That's how it is. Lakini ukutane, Bwana Yesu asifiwe, kama malaika. Kwa nini? Moyo. Imani ni moyo wa mtu. Nawafundisha maisha ya imani ni moyo wa mtu. Ndio maana siku zote unapoomba, deal with what you see in your heart. Ombea moyo wako. Yaani ukiona moyoni mwako kile unachokiona hicho ndio ombea hicho Mungu. Ndio maana hapa kuna watu hata ukimwambia nenda kamwambie, la sivyo nakukata miguu. Huyo ni baba sasa. Nimekugundua una mahusiano na yule. Na ukata miguu wewe. Baba kasirika. Utakubali machoni. Sawa baba, nisamee baba, lakini moyoni baba pale uniue tu. Huo ndio moyo. Huo ndio moyo. I teach you. Huo ndio moyo. Ndio maana mimi saizi naongea na nini? Na moyo. Ndio maana nimekwambia kuna vitu ili moyo mwanadamu uelewe, waga hakuna namna ila ni maumivu. Ndio maana sometime baba anaanza kukudunda mpaka ngumi, ngumi. Unielewi wewe? Ulizania na kutania. Sasa moyo unaanza kuingiza mashaka. Kwa nini nife? Kwa nini nife? Ngoja tu nimtii baba. Ila ni nini? Baada ya baba kukukosa kosa ngumi na rungu, ndio nagundua kumbe baba ataniua eh. Ngoja niachane navyo tu bwana. Si mnaelewa? Moyo mwanadamu huwa mdanganyifu. Na ndio maana bila kutengenezea sometime lugha ya nje hauelewagi. Ndio maana kuna wakati Mungu akigundua unahubiriwa huelewi, unahubiriwa huelewi, unahubiriwa huelewi, Mungu anaruhusu aanze kuugua. Piga na ugonjwa mpaka unalazwa pale hospitali, unakata na utumbo, unakonda, unabakia hivi. Sasa ukiambiwa Yesu ni Bwana ndio unapata adabu. I teach you. Ndio unajua kwamba kweli Yesu ni Bwana. Lakini in a peaceful way uelewi.
Utaambiwa Yesu ni Bwana, na kauzinzi kidogo, na kanini kidogo, umzamizaa mingi, uelewi. Inabidi Mungu akutafutie lugha. Ndio maana huwa nawaambia watu, ukijiona unatenda dhambi alafu una amani kila siku, aise, we Mungu akupendi. Nukta. Mtu yote anayependwa na Mungu, njia yake ya amani ni ya kumpendezaga Mungu tu. Akienda nje ya hiyo njia huwa anaishia kulia. Mungu huwa haruhusu uenjoy kwenye vitu vya shetani. Never. Never. Ndio maana watu wengi wanaolala vitandani ni wabishi, lakini ni lugha ya Mungu kwamba I love you. If you turn around, I'll give you peace. Si mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ombeni, fungeni, ombeni. Kwa sababu kwanza niwaambieni, mwili wako bila kufinya finya, yaani kufunga mojawapo hauwezi. Kwa mfano, mtu mwenye kiburi ukitaka kumsaidia aache kiburi, huwaga hakuna njia ya kufunga. Kufunga ndo waga lugha inayoondoaga kiburi. Slow but sure. Taratibu kiburi kinaisha. Kiburi kinaisha. Mkorofi, mgomvi, mtu mwenye tamaa, na hapa hakuna asiye na kiburi, hayupo. Hayupo, mimi sinajua. Sema tu kinatofautiana. Kuna ambaye kiko juu na kuna ambaye bado kimebakia kidogo, lakini kipo. I know it. Mimi mwenyewe najua nilivyokoka kipindi hicho niko form 6, nilikuwa najua nimeokoka. Sasa hivi tunagundua nilikuwa bado. Sasa hivi I teach you life. Kiburi ni roho ambayo ni ajabu sana. Kwa sababu kwanza kiburi kina sifa moja ya kukusifu kwamba uko sawa. Ni sifa kubwa ya kwanza ya kiburi. Yaani mwenye kiburi haaminiki kwamba, yani kiburi kinakuondoleaga macho ya kuona dosari. Kwa kitu cha kwanza hata nikikwambia una kiburi kinakwambia hakuna, mimi niko sawa. Yaani ukishasikia tu hivyo unacho. Nitadibishia, lakini I tell you true. Ndivyo huaga kilivyo kiburi. Ila kinavyokuwa ndio kinakuwa kina sifa zingine sasa ambazo hatuziongei sasa hivi. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kufunga kuna faida hizo. Na mtu yoyote yule ambaye si mtu wa kufunga, sio mtu wa imani, na dhambi ni sehemu ya maisha yake. Hakunaga maneno mengine. Mtu yoyote yule ambaye sio wa kufunga huwa hana imani na dhambi ni sehemu ya maisha yake. Hakunaga namna utakuwa na imani bila kufunga. Haipo. Haipo. Ndio maneno ya Mungu. Okay. Samani baba, kama wanja na lipstick na yani na kujipamba pamba kwingine ni kodi za kichawi. Vipi kuhusu manukato au perfume? Kwanza kabisa nirudie maneno yangu. Navyokuambia vitu vingi wanavyofanya wadada wa leo au vijana wa leo ni kodi za kichawi au wanashiriki vitu ambavyo ni utamaduni wa uchawini. Sawa sawa eh? Kuna watu ambao ni vigumu sana kunielewa. Yaani ukimwambia mtu kupiga wanja ni kodi ya kichawi, na ni ngumu sana. Lakini uwaga na lugha yangu moja ambayo Mungu amenipa kuisema, kwa kuwa tunakufa kuna vitu tutaaminigi tukifa. Yaani siku kikata roho ndio utagundua kumbe ni kweli. Lakini kibaya sana ni hiki, jina lako likikosekana mbinguni basi halitakosekana jehanamu. Yaani ukifa tu pa ukaambiwa mbinguni haupo, basi wewe katisha tu, ongoza njia mwenyewe. Sasa Kuliko ufike uamini kule, emfanya research mwenyewe. Biblia inasema zitumie akili. Na Biblia inasema zichunguzeni hizi roho muone kama zatokana na Mungu. Na swala la kuchunguza ni swala la akili. Ninaendelea kukusemesha na kukushauri, fanya uchunguzi kwenye vitu vya dunia hii. Usifanye kila kitu bila kuchunguza ukajua kilikotoka. Ingawa sasa hivi watu wanaamini kwamba damu ya Yesu inaweza ikafanya pombe ikawa soda. Watu wengi wana imani hiyo. Ndio maana wanaweza wakachukua jinsi wakabana matako alafu wakaifanya ni nguo ya watakatifu. They believe kwamba wameokoka. Mnaamini hivyo. Sasa hiyo mbingu, uzuri ni kwamba hata yule askofu wako au yule askofu wangu ambaye alishakufa, hatuna uhakika kama alienda mbinguni. Mimi sikudanganyi, I talk fact. Jamani, mimi mwenyewe nayehubiri hapa, hakuna mwenye uhakika hapa kwamba nitaenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni fumbo. Heshimu kilichoandikwa, kwa sababu hicho kilichoandikwa ndicho ambacho kinakupa wewe uhakika wa kwenda wapi? Mbinguni. Nothing more. Sasa kwenye kilichoandikwa, Biblia inasema Mungu akaifanya kazi yake kwa siku 6, na alikuwa ameshamuumba na mwanadamu, na akaona kila alichofanya ni nini? Chema kabisa. Tabia ya dunia hii, vijana nilikuwa nawasikiliza hapa juzi, wanasema kuna dada ni mweupe kama binti yangu hapo, lakini anaenda kutafuta cream anaweka tena. You wonder, hivi umelogwa, umeibiwa akili? Yaani unajiuliza, unagundua kuna vitu ni mapepo. Sio swala la kuwa mweupe, ni pepo. Kwa sababu sasa unamkuta mweupe, lakini kama dadangu pale Glory, yule binti yangu Glory pale, hao watoto wangu, yule pale mwingine anapambana na cream. Unajiuliza, Yaani, halafu niwaambieni, Mungu hajafanyaga makosa, kazi yake ni njema. Kuna mzungu haowi mpaka aje apate Mwafrika ndo aoe. Tena Mwafrika sio mweupe, mweusi. Hivi vitu vimeumbwa vikawekwa kwenye mioyo ya wanadamu. Niwaambie kabisa, hivi vitu vimeumbwa kwenye mioyo ya wanadamu. Fanyeni research, acheni kiburi. Kuna vitu ni mapepo, havitokani na Mungu. Yaani kuna mtu kabisa, kuna mtu kabisa. Hata kijana wangu jana mmoja nilikuwa namuuliza, akaniambia mimi kwa kweli dada mnene, sitaoa. Sawa? Na nikamwambia you see, akasema kabisa. Kwa nini? Mungu hafanyagi makosa. Yaani wewe jiangalie kwenye kioo. Hiyo ndivyo Mungu alikusudia uwe ili to make it in this life. That's how you have to be. Uolewe, upate kibali ofisini, hivyo ulivyo. Mimi niwaambie ukweli, shemeji yangu aliwahi kuniambiaga maneno ambayo mpaka nilipomwoa mke wangu yalikuwa yananitesa. Shemeji yangu mimi, nakumbuka nilikuwa nina darasa kama la 5 hivi. Siku moja tu ilikuwa jioni saa 1, nakumbuka mpaka saa 1 kigiza kimeanzaanza. Nikamkuta jikoni, si nilimpelekea nini? Akaniambia neno ambalo lilishikaga moyo wangu, lakini nikaja kugundua kumbe ni shetani. Yale maneno hayana uhalisia. Akaniambia, hivi wewe ulivyo mbaya, eh? Wewe, I tell you fact, watoto msicheke. Akaniambia wewe ulivyo mbaya, Hivi ni nani utakuja umuoe akukubali? Ndivyo ambavyo alivyoniambia shemeji yangu. Ni nani utamuoa? Nani utasema umuoe akukubali? Nani? Kalama. Lakini bwana nikaoa. Nilivyooa mke wangu akamuona. Kaka zangu akaniambia, "Aise, tumeoa lakini umetuzidi wote." That's the fact. Wakaniambia kabisa. Yaani kwenye familia yetu wa kwanza kwa mke mzuri ni wewe, wa pili Luiza. Wakaanza kupanga wenyewe. Wa kwanza ni yule aliyeambiwa utawa yupi? Kwa sababu mke wangu kipindi nilimwoa alikuwa kwanza ndo misi, ana shape ya umisi. Nilivyoenda naye nyumbani wakawa wananiambia mzungu. Wakawa wananiambia yani umeoa mzungu. Babu yangu ambaye ameshafariki akawa anamwangalia ananiambia, Lugema umzungu. Sasa wale ni waha anaongea kikabila, anasema aise mzungu. Umempata wapi mzungu? Kwa sababu kwa kule kwetu sisi ni Waha. Kwa kweli kuna makabila wamejaliwa kwenda rangi nyeupe, sisi Waha hatujajaliwa. Yaani sisi ukipita kijijini ukimkuta mtu mweupe ni wachache sana. Huo ni ukweli. Sio kama Singida, sio kama Manyara ambako ukipita unakuta wengi weupe. Kule kwetu wengi black. Sawa eh? Lakini sivyo maisha yanavyotafsiri watoto, sivyo maisha yalivyo. Ndio maana acheni kuhangaika. Hivyo ulivyoumbwa na Mungu, Mungu anajua you are real.
Amina.
Hivyo hivyo ulivyo ndivyo ambavyo Mungu anakusudia uwepo duniani. Hivi vingine vinatokana na shetani ili kudanganya, kwa sababu sifa kubwa ya shetani ni uongo. Ndio maana leo hii kijana mke anayekuwa naye kwenye ukumbi ni mwingine, atakayeenda naye nyumbani ni mwingine. Yaani akishafika makeup, mnajua wakifika nyumbani wanaanza kubandua na kuchukua sabuni na kusugua, maana alikuwa ameweka feki ili arudi kwenye original. Ule ni uongo. Vile ni vitu vinavyotokana na shetani, kwa sababu sifa kubwa ya uchawi pia huwaga ni kuficha vitu visiwe vile ilivyo, vibadilike. Sasa emkweni mlivyo. Yaani Mungu hivyo ulivyo ndo anajua hivyo ndo ulivyo na ndivyo unatakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua sasa hivi wanaofanya mfano kazi pale airport wanapataga shida sana. Akiangalia kwenye picha anaangalia, maana huyu kafanya makeup, huyu alifanya ilikuwa hii, alifanya hivi, sura zinakuwa tatu tatu. Yengieni kwenye simu zenu mkienda nyumbani tafuteni muone makeup zilivyo. Yaani kuna mtu mimi nashangaa ise. Yaani kwanza kuna wanawake nikikutana nao mpaka nasema kweli shetani mbaya. Yaani alikuwa anatafuta weupe, sawa? Sasa kajipodoa kajipodoa, kafika mahali kao mweusi mpaka sasa ukimwangalia unaumia kabisa. Mabaka na hayaponi. Acheni ujinga. Mungu hajafanya makosa wala hatafanya makosa. Kazi yake ni njema. Usijifananishe na mtu, na ndio maana atakayekuwa wewe hata muoa yule. Kwani si simple tu maisha? Kijana mmoja ananifuata wa chuo kikuu hapo nani ushirika mwaka juzi. Mchungaji, kila naye mchumbia ananikataa ananiambia mbaya. Nikamwambia sijui nina pepo gani? Akaniambia sijui nina pepo gani. Nikamwambia kwanza hivyo ulivyo huna pepo. Yaani hivyo unavyokataliwa ndio uko sawa. He? Nikamwambia hapo ndio uko sawa. Kwani unaoa dunia nzima? Kamuuliza swali, unaoa dunia nzima? Hapana.
Anasema bado hujakutana na mke wako. Siku ukikutana naye atakupenda kuliko chochote, wala si kwa kugushi. Sijui mnaelewa. Sasa nyewe watoto sometime mnaanza na kuweka mawanja manini ili wakupende wanaokudanganya. Kwa sababu sometime hakupendi mtu original, real, not real. Okay, endelea na feki. Halafu ukiolewa usilie. Ukishaanza kutolewa meno na nini na nini, usipeleke kesi hata kwa mchungaji. Hata mama yako usimwambie. Sio ndio uliatibua, yanywe. Yatosha, muda umeisha. Sawa sawa eh? Maswali mengine tutajibu. Kwa perfume, kwa kumalizia, perfume sio dhambi kwa sababu, ila lazima uwe makini. Perfume sio dhambi, yale ni manukato ambayo tuko pamoja eh? Yale manukato ambayo wakati mwingine huwezi ukawa, kwa mfano mili inatofautiana. Mili inatofautiana. Kuna mtu ana jasho kali kutokana na aina ya madini unaokuwa nayo mwilini. Na sometimes you cannot change it. Sio pepo, ni aina ya mwili unavyokuwa unajikuta unatoa jasho ambalo mwingine akukaribia anaweza akajisikia vibaya. Sawa sawa eh? Kwa hiyo kuweka manukato ni kitu cha kawaida kwa ajili ya kubalance mwili. Sawa sawa eh? Lakini lazima uwe makini. Unahitaji somo la kujifunza na kujifunza pia na kujifunza ili ujue manukato yapi unaweza ukanunua na yapi mengi yanakuwa yametokana na kuzimu. Kwa mfano kuna haya marashi mengi yanaendana na mambo ya kiimani, kuna imani unakuta kuna aina fulani wanatumia, usijichanganye. Sawa sawa eh? Vipo viwanda vya kawaida vinatengeneza vitu vya kawaida kabisa wanatumia hivyo. Bwana Yesu asifiwe eh? Kwa sababu nikikwambia marashi ni dhambi, basi hata kupaka mafuta ni dhambi. Si kuna mafuta yasiyo na harufu ni machache sana ya watoto wachanga. Lakini mafuta yote tunayopaka yana nini? Yana marashi. Kwa nikisema marashi ni dhambi, basi kupaka mafuta pia ni dhambi. Sasa kupaka mafuta sio dhambi kwa sababu ya mwili, hali ya hewa na nini. Ni sehemu kubwa ya kufunika mwili, kuweka mwili ukae sawa pia. Sawa sawa eh? Bwana Yesu, asante kwa ibada hiyo, bariki watoto hawa. Kwa jina la Yesu, amen.